Yeye ni mtu wa kuCome.
CaspoolKenadomedia ni mtu wa kuCome.
Yeye ni mtu wa kuCome. Sasa kitu naweza roroa kwake kiasi pia ni less hakuna. Siwezi roroa mambo mingi kumuhusu.
Yani hana.
Lazima tulie kwanza, mabuda kaa sisi. Tujaribu kumshow vile line work inatembea mdogo mdogo.
Siku give up, nilienda kuoga. Kwanza nilikuwa naoga kwanza ndo nirudi vizuri kwa
Hiyo swali yako ni swali poa sana mzae.
Ni aje watu wangu wazuri, bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo ndani ya nyumba tunaye wasanii, msanii na pia kunaye jamaa ambaye amekuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii kwa kuwa yani mfani ama mcheshi kwa mambo yake ya sheng sheng. Sasa tutakuwa tunapiga nao story na tutazidi kusikiza kutoka kwao. Kwanza tukianza na nani?
Ostino aka Madilu.
Madilu, bila shaka umekuwa mkimuona pale TikTok ama YouTube, Madilu akifanya mambo ya ucheshi sana. Tutakuwa tunapiga naye story na atakuwa anatuambia anafanya nini, anaishi wapi na mbona lugha yake akaamua ni kuwa sheng. Upande wangu wa kulia ni naye msanii mkubwa sana ambaye kwa sasa kuna kibao chake pale YouTube kinaitwa nani kumbe?
Best X hapo YouTube.
Best X. Hebu waambie mashabiki unaitwaje na ni nini ni sahii ni nini ambacho umefanya pale katika mitandao za kijamii?
Mashabiki wananijua but itabidi tu bado nijiintroduce. Naitwa Muller 5G. Nimefanya vibao mingi hapo YouTube hapo kwa all stream, you can stream all my music kwa all platform. Yeah.
Okay. Kwako Madilu. Umekuwa ukitrend sana. Unajua kuna ile video ambayo tulifanya nayo hapo nyuma kama unakumbuka. So ukienda pale kwenye inbox watu wanauliza kwamba huyu Madilu ni nani na amekuwa akiishi wapi? Maanake wanafurahishwa sana na mambo yako ya sheng sana. Hebu waambie labda we ni umezaliwa wapi, umelelewa wapi na hivi unashughulika na nini?
Hiyo ni poa sana mzito. Kwa wale wanifahamu narudia tena kwa mara ya pili. Naitwa Ostino aka Madilu. Mimi ni msee wa Mbote, nimezaliwa Mbote na nikahamia Kayombotole, nikatoka Kayombotole, nikaenda sasa kwangu huko sasa Ruai huko ndo nimemake.
Kwako sasa umejenga.
Kwa sasa ni kwangu sasa.
Umenunua plot na umejenga nyumba.
Kila kitu complete kuja kiwa set yoyote.
Kwa hali ya maisha kwani huwa ni nini unashughulika nacho? Unakaa kukuwa na mihela. Unajua hapa Nairobi mtu akiwa kwake inaonekana kwamba ana hela nyingi sana.
Asante sana, mimi mwenyewe ni investor. Niko na matatu kadhaa hiyo area Soetamu na niko pia na deal na mambo ya ujenzi wa manyumba. Yes. Na ndio biashara nashughulika naye.
Sasa hapa kunaye msanii Muller 5G na ni msanii mkubwa sana. Ni msanii ambaye anaimba nyimbo mzuri yani. Na ni aina ya gengeton kama sikosei, sivyo? Ama una lipi la kusema?
Mi sipigi gengeton, napiga mi niko versatile, napiga ngoma yoyote yenye inakuja, si gengeton peke yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, jua Madilu kuna jambo alikuwa anaongelea kuhusu muziki wa Kenya. Madilu, kwa sasa kuna labda naweza sema kwamba kuna pingamizi ama kuna mjadala kuhusu muziki wa Kenya na muziki wa Tanzania. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na muziki wa Kenya na muziki wa Tanzania? Na ukumbuke kwamba Muller 5G ni mmoja wa Kenyan music. Sasa wakati unaongea itabidi kwamba ujichunge labda kidogo.
Okay, asante sana kwa kuuliza swali hilo, swali muhimu sana. Na kuhusu muziki wa Kenya, shida ni moja tu. Hawaimbi muziki ya kuelimisha. Ya, hiyo ndio ile tofauti iko ya katikati ya muziki ya Wakenya na wa Tanzania. Ile mafumbo nini hizo hakuna Kenya. Unapata sasa Kenya ndio tunaimba muziki mzuri, lakini sasa kufundishana ndio hatuna. Ya, unapata unasikia tutalewaje, tutakunywaje, hizo hazitakikani hizo. Yes.
Yaani ni muziki ambazo hazina maadili katika jamii.
Yes, hazina maadili katika.
Hivi Muller 5G unakubaliana na hilo?
Ndio to some point nakubaliana na Madilu but ukitaka fumbo enda shule.
Yani ukitaka mafunzo ni nini, wewe uende shule. Muziki.
Muziki ni mmoja wa mafunzo. Muziki ni moja ya shule pia. Unaona kila kitu, ukienda harusi, ukienda matanga, ukienda wapi, ni muziki.
Hivi Madilu, wamfahamu CaspoolKenadomedia?
CaspoolKenadomedia namfahamu.
Caspool unajua amekuwa akisema kwamba yeye ni chawa wa rais, anaongelea sanaa ya Kenya, na labda una lipi la kuzungumza kuhusiana na Caspool?
Caspool kijana mdogo sana. Na mmezia poa huyu kijana. Hata nikianza kuingia kwa hii mambo ya hii maneno yetu ya nini, alikuwa bado hajakuja hata hapa naye. Yeye ni mtu wa kucome. Yes, yeye ni mtu wa kucome.
Caspool ni mtu wa kucome.
Yeye ni mtu wa kucome. Sasa kitu tunaweza roroa kwake kiasi pia ni less hakuna. Siwezi roroa mambo mingi kumuhusu.
Yaani hana haki ya kuongelea sanaa ya Kenya, ya sanaa ya
Ana haki ndio, lakini sasa lazima tulie kwanza, mabuda kaa sisi tujaribu kumshow vile line wake inatembea mdogo mdogo.
Kweli kweli kweli. Na sasa msanii Muller 5G, nimesikia kwamba Caspool akisema kwamba wasanii wa Kenya ndio wasanii wa noma sana hapa Afrika. Je, unakubaliana na Caspool kwenye hilo? Usiongee kama msanii, ongea kama fan sasa.
Kama fan nakubaliana na Caspool. Juu hapa Kenya tumetoa ma trending songs kadhaa hapa na zina trend huko nje. Ndio hata kama ni mtu wa kukuja kwa Madilu
Sio kukuja wa kucome.
wa kukam
Ni wakuja kukuja na kucome.
ndio kama ni mtu wa kukam hapo itabidi nikubaliane naye hapo tu. Hapo naye naweza kubaliana naye kidogo. Yeah.
Na Muller 5G, unajua kuna wakati ambapo ulitoa hit song fulani like 2 years ago, miaka 2 iliyopita, ilikuwa inajulikana kama Aisha na ikatesa sana, alafu ukaenda kimya kabisa. Ndio juzi, sikumbuki kama ni juzi ama jana, ndio umekuja tena na Best Ex. Hapo katikati ni nini ulikuwa unafanya? Ulikuwa usha give up na music ama kulikuwa kunaendaje labda?
Siko give up. Nilienda kuoga. Kwanza nilikuwa naoga kwanza ndo nirudi vizuri kwa hii game. So unajua pia lazima uhitaji break kidogo. So nilijipa break. Kulikuwa tu na vitu mbili tatu hivi tu, but sasa hii nimerudi, Muller 5G is back.
Oe Madilu, unaungana na Muller 5G kwamba labda msanii umetrend, umekuwa ukiimba, una trend vizuri, unaendelea vizuri, alafu unajipa break ya miaka kama 2. Je, wasanii wanafaa kufanya hivyo ama wanafaa kama ni kupost wanapost wakiendelea?
Kitu kinafanyika lazima pia binadamu ama kitu chochote kiudiriko, alafu ndio ikamikiwa kipya kiasi. Sasa akili ya hiyo mawazo ya Muller pia si ati ni mawazo ya udu, ni mawazo mengine poa sana, lakini kwa jaribu kumwombea ama anaweza jaribu kumpatia kumuongezea juu, watafute vijana pia ama boys mtaani, wazidi kuwapeleka na rieng, unaona vitu kama hizo. Si ati sasa una vijana kwa mtaani wako juu ya mawe pale, wase wako juu ya jaba, hawa wenyewe wako pande ingine, wajaribu ku bring pia ma boys juu. Kitu kaa hiyo.
Yaani wasaidie wasanii wengine, wasanii wenzao pia.
Wale wanakuja upcoming wasanii. Yes, kitu kaa hiyo. Lakini kuoga kwenda riko kurudi, hiyo ni kitu ya kawaida.
Lakini uone kama miaka 2 ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu sana kwa sababu kuna hiyo mwaka mbili, kuna mahali ame waste kiasi, na kama bado ni kitu iko kwa damu, ile ni kitu iko inbuilt kwake, ni sawa tu. Juu pia ukikaa kuja ndio unaenda unafikiria kama ngoma zingine mpya, inakuja kama imeiva kiasi.
Alafu Madilu, unajua mara ya kwanza kukuona, nikisikia watu wakikuita Madilu, nilikuwa nafikiria kwamba wewe watokea Kongo. Maanake mwili wako kidogo na Madilu, hilo jina nilikuwa nafikiria we ni Mkongo. Sikuwa najua kwamba we ni Mkenya. Inakuwa kwaje kwamba unapenda vitu za huko na we ni Mkenya kwa sheng yako?
Hiyo swali yako ni swali poa sana mzae. Mmoja wa Kongo ndio wajaka walibakigi huko. Sasa moja mimi ni Mjaka. Si ndio tulibaki, mababu wako huko. Alafu mmoja mpe na vako zao wasee juu upande wa pamba, upande wa luku, upande wa by then watu wapoa sana. Hata muziki zao ukizisikiza ni muziki za mafunzo. Unapenda unaimba, oh, usipige bibi nyumbani, watoto lazima wasome, unakaa maisha masafi, vitu kama hizo. Yeah.
Sasa Muller, labda kulingana na jibu lako, wacha niulize Muller 5G kitu. Unajua Muller 5G, mziki wa Kongo ni mziki ambao hapa Kenya tunausikia licha ya kwamba hatuelewi lugha yao, lakini unapotapata kwamba kwenye masherehe, kwenye nini na nini, utapata kwamba watu wanasikiza ngoma sana kutoka hiyo nchi ya kina Madilu. Lakini hapa kwetu Kenya utapata msanii anaimba wimbo, una trend siku 2 unapotea. Ni unahisi ni kwamba unahisi ni nini ambacho twafaa kufanya kama Wakenya ili miziki zetu pia zikuwe consistent, yani watu wazisikize mara kwa mara?
Content muhimu. Unaona ile content yenye una portray kwa mafans ina matter a lot, cause hauwezi portray tu content tu ya kupiga sherehe kila siku alafu unataka itrend hadi 20 2050 huko. Hiyo ni uongo. Eh?
Content muhimu, so unaweza piga, unaona kama hivi vile amesema ati sijui kuelimisha watoto, usipige bibi nyumbani. Hiyo content inaweza haiwezi isha, unaelewa? So hiyo ngoma bado itasikizwa mpaka huko, mpaka hiyo generation yenye inakuja.
Kweli kweli.
So content muhimu tu, mi hapo tu ndo naweza sema.
Na labda tukirudi kwa huu wimbo wako wa Best Ex, yani unajua unaimba wimbo kuhusu Best Ex, unamwimbia ex. Sasa unajua watu ikiwemo mimi sielewi kama unafikiria ex wako alikufanyia kitu mzuri, yani unammiss ama unasema kwamba unamaanisha kwamba alikuwa best kwa vitu mbaya mbaya, kwa kidogo unatukanganya kidogo, labda ueleze zaidi.
Unajua ukisema hivyo inamaanisha ni kama hujasikia hiyo ngoma. Sikia ngoma vile tumeimba, tumeipanga. Ukisikia kila lyric utaelewa ngoma. Hiyo ngoma iko wazi, iko open, inaji explain. So mi naweza sema tu msikie ngoma, watu wasikie ngoma Best Ex, so mtaelewa lyric huko, mtaelewa kila kitu.
Hivi Madilu, kufikia umri ambao uko nao kwa sasa, umekuwa na ma-ex wangapi?
Mimi tena sikuwa poko sana. Nilikuwa mtu God fearing kiasi.
Hatukuwa nani?
Poko sana, nilikuwa mtu God fearing kidogo, lakini nilikuwa na girlfriend wa kwanza na haikuwa yangu, ikabidi nipate girlfriend wa pili, ndio sasa tunastay naye mpaka saa hii. Tumekaa miaka kaa ambao na ni kama kambao na nusu hivi.
Umesikia kibao cha Muller kinajulikana kama Best Ex. Sasa huyo ex wako alikuwa ni best ama alikuwa mtu wa umbwake ni tu?
Ex huyo. Mimi sitembeangi na watu pia umbwakni, ni mtu naelewa side zangu. Alikuwa tu pia alikuwa ex alikuwa mtu mpoa. Lakini sasa ni vile haikuwa line yangu sana. Nikamkujua baadaye.
Ama wakati huo hukuwa na pesa?
Pesa sio shida. Hizi vitu ni Mungu analeta.
Kweli.
Pesa sio shida. Pesa huwa zinaisha.
Unajua nimekuuliza hivyo maanake nilitaka kukuuliza kama shida ilikuwa ni pesa, na saa hizi anasikiza kwamba sasa Madilu anaishi kwake pale Ruai na labda mnakutana
Na hapo na mbongo, unaitwa mbongo. Mbongo.
Labda huwa mnakutana labda.
Yeye aliendaga US, anakaa huko Texas. Pia yeye kuna alimove on na maisha yake. Pia mimi nikabaki hapa Kenya na move na maisha yangu.
Muller 5G. Umeimba kuhusu Best Ex. Labda wewe umekuwa na ma ex wangapi?
Sasa sijui nitasema ni my ex ama nitasema.
Ama hawahesabiki?
Mi unajua mi napendanga sana, mi ni msee napenda kusocialize na wase. So mi nimekuwa na marafiki wengi. But kwa hiyo relationship, kwa tukiongelea sa relationship status,